Biblia inaniambia wokovu ni sasa, na anayesema hivyo ni Mungu, si mwanadamu. Wokovu ni sasa. Mungu alitupenda upeo. Hata kama tukipendwa na marafiki zetu na ndugu zetu, hatutaweza kufikia ule upendo wa Mungu aliyetuumba. Nataka niwaambie wana wa Mungu, mnapookoka unamaanisha kweli umeokoka. Watu wengi wanaokoka alafu wanaenda wanasema mimi nilienda kutafuta tu maombi. Yaani kana kwamba wokovu ni chukizo. Nilienda tu kuombewa. Mimi sijabadilisha dini. Anaenda kwenye kilabu kunywa pombe. Usimchokoze shetani. Mungu anachukia kudhihakiwa. Ukimpokea Yesu Kristo, tembea na maisha ya kumpendeza Mungu. Na mbili, nenda kwenye ibada, kwenye huduma au kanisa la Mungu. Watakulea, watakufundisha misingi ya kukulia wokovu. Utajazwa na Roho Mtakatifu, utamtumikia Mungu. Nimeona mahali fulani, siwezi kuhukumu, lakini watu wanaenda kwenye maombezi, saa mshirika akifa, wakienda sema sisi hapa sio kanisa, sisi tulikuwa tunaombeaga watu. Nendeni kwa mchungaji wenu. Huko ndio amepeleka mafungu ya 10, ndio amepeleka hela zote, ndio kila kitu. Lakini ukifa saa ya na tatizo, wanasema huku ilikuwa maombezi. Tafuta kanisa lako. Na ukienda huko anaambia wewe si ulitukimbiaga. Roho Mtakatifu akuongoze, nenda kalelewe kanisani. Kanisa, watumishi wanapopanda kanisa ambalo ni la Mungu mwenyewe, hata kama wao wachungaji wataondoka, kanisa haliondoki. Kanisa ni tofauti na huduma ya mtu. Unaweza ukanichukia, lakini nataka nikwambia msingi wa Mungu. Kanisa ni tofauti na huduma ya mtu. Kanisa linajengwa chini ya misingi ya mitume na manabii. Mchungaji yule kwa utaratibu wao anaweza kahamishwa, anaweza kafa, anaweza kazeeka, kastaafu, lakini litaleta watumishi wengine, maana ni kanisa lina utaratibu. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, wana wa Mungu. Sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Maana yake sina ushirika na wewe, lakini mimi ni mali yako Bwana. Uliniumba Mungu wa Ibrahimu. Naomba kutoka sasa unitakase, unioshe kwa damu yako, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandika katika kitabu chako cha uzima. Nakiri ya kwamba sasa nimeokoka. Nioshe kwa damu yako ya thamani. Asante kwa kuniokoa. Shika kifua chako nikuombe. Baba, ninakushukuru. Umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Watu hawa ni mali yako na wamekubali uwazae mara ya pili, si kwa mbegu haribikavyo, bali kwa neno lako na kwa mapenzi yako. Naomba Roho Mtakatifu, neema yako ingie ndani yao, wakupende, wakutafute uso wako, wakae mahali ambapo nataka walelewe, wakulie wokovu. Ninawabariki Mungu, adui asipate nafasi dhidi yao usiku na mchana, katika jina la Yesu. Sema amina. Mpe Yesu makofi, umeokoka. Unaweza ukarudi taratibu wakati umesimama hivyo hivyo. Nitaanza kuomba na wale ambao ni wagonjwa. Unaweza ukawa ni mgonjwa ama unaweza ukawa una mateso sugu, maana yake vitu vilivyoshindikana. Ama unaweza ukawa na shida mbalimbali. Unaweza ukawa na shida, unajua shida wanasema haina adabu. Unaweza ukawa na changamoto fulani, iwe ya kazi, iwe na nini. Yule ambaye ana shida ya kazi, shida ya kifamilia, shida ya nini, hiyo tabaki. Lakini naanza na wagonjwa na wale wenye mateso sugu. Wakati tunaimba unaanza kuja taratibu. Wagonjwa na wenye mateso sugu, shida mbalimbali, nitaomba ukiwa umesimama hapo hapo. Tunaelewana?
Fanya namna hiyo, Mungu ameenea kila mahali hapa, atagusa kila mtu ambaye anajua huyu nampa msaada wangu, huyu anatafuta msaada wangu. Mungu ameenea kila mahali hapa. Bwana ananiambia tayari ninashuka. Bwana ananiambia tayari mwanangu, umenishusha. Umenishusha kwa sababu ya wimbo mzuri. Bwana ananiambia nimeshuka sasa. Kila mateso sugu, kila mateso sugu kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kila mateso sugu yaliyong'ang'ania mwili wako, ukimwi, nasema na roho ya ukimwi, roho ya ukimwi, roho ya mauti, roho ya mateso, uliotupiwa na kulogwa, ulioachiliwa na wachawi, ulioachiliwa na nguvu ya laana ya kiganga, roho ya mateso, roho ya mateso, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa, katika jina la mateso vunjika. Nasema mateso vunjika, yaliyosimamiwa na anga la adui, yaliyosimamiwa na nguvu za giza, yaliyosimamiwa na mateso ya mauti, yaliyosimamiwa, walioshikwa miguu yao. Kuna watu wameshikwa miguu yao, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru adui achilia miguu yao. Get out. Get out. Kila mateso, nasema na kila mateso, roho ya mateso kwenye kifua. Kuna mtu ana shida ya kifua. Kuna mtu ana shida ya kifua chake kimekaa muda mrefu, kila wakati ametumia dawa, baada ya muda inarudi, anatumia dawa, baada ya muda inarudi, anakaa, baada ya muda anarudi. Nasema hivi, inataka kugeuka kuwa athma. Wanasema wakati mwingine ni athma, wengine wanasema utatumia dawa ya TB, ukatumia dawa ya TB bado hali inaendelea. Nasema hiyo roho iliyokaa kwenye kifua chako, hiyo nguvu iliyotupwa kwenye kifua chako, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, achilia kifua chake, achilia na koo lake. Yes, msaidie mtu huyo. Achilia kifua chake, achilia na koo lake, achilia kifua chake, achilia na koo lake, kwa jina la Yesu. Bwana yeye ni mponyaji. Bwana pita na uponyaji wako. Baba pita na uponyaji wako. Baba pita na uponyaji wako. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nguvu za giza, nguvu za mauti, nguvu za mauti, roho ya faraka. Kuna watu wamefarakana ndoa zao, wako hapa. In the mighty name of Jesus. Shika huyo, msaidie huyo. In the mighty name of Jesus. Kifua chako kinaachiliwa, kifua chako kinaachiliwa. Ninaona mtu ambapo anatoa nywele kwenye mdomo wake. Wakati mwingine unaona unatoa nywele kwenye mdomo wako. Nguvu za giza zilizopandwa kwenye kifua chako ili uwe mlemavu na sasa huwezi kufanya kazi vizuri. Ninaamuru hicho kifua kutoka sasa na kutenga na hizo nguvu zinazokupiga usiku wa manane, na kutenga na hizo nguvu zinazokutesa usiku wa manane. Nguvu za giza, nguvu za giza, achilia watu hawa. Yes, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia watu hawa. In the mighty name of Jesus. Roho ya ulemavu, nasema na roho ya ulemavu, na kemea roho ya ulemavu, ulemavu wa ndoa yako, ulemavu kwenye ndoa yako, ulemavu kwenye ndoa yako, kwa jina la Yesu, achilia viuno vya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Kuna baadhi ya vijana ambao wamefungwa uzao wao. Kuna baadhi ya vijana wamefungwa uzao wao. Naona amefungwa mafundo saba. Wamefungwa mafundo saba. Wamefungwa uzao wao mafundo saba. Na maagent wamefungwa mafundo saba kwenye matumbo ya uzazi wao. Kwenye matumbo ya uzazi wao wamefungwa mafundo saba. Ninaamuru hayo mafundo saba mpaka kule nyuma. Fundo la kwanza kwa jina la Yesu iliyokaa tumboni ili usipate uzao. Na kuna vijana ambao wanamtumikia Mungu kwa uaminifu. Angalia mpaka kale katoto ambao kamefungwa tangu kadogo kadogo namna hiyo. Unaweza ukashangaa kitu ambacho shetani anakifanya. In the mighty name of Jesus. Waliofungwa mara saba. Kuna watu vijana wengine ambao wanamtumikia Mungu kanisani kwa uimbaji, Lakini ni waaminifu, ni watumishi wazuri, lakini ndoa zao zinatesa. Yes, ndoa zao zinatesa, hawapati uzao. Watumishi wanawatia moyo na kuwaombea. Leo ni siku yako, leo ni siku yako. Umefungwa mara 7 tumbo lako ili usipate uzao, ili amani siwepo. Nasema kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mara ya kwanza nafungua hilo tumbo, mara ya kwanza nafungua hilo tumbo, mara ya pili nafungua hilo tumbo katika jina la Yesu. Nafungua hilo tumbo mara ya pili, nafungua hilo tumbo mara ya tatu kwa jina la Yesu. Nafungua ile tumbo mara ya nne kwa jina la Yesu. Nafungua hiyo tumbo mara ya tano kwa jina la Yesu. Nafungua hilo tumbo mara ya sita kwa jina la Yesu. Yes, yes, walete mbele. Wanaofunguliwa matumbo leta hapa kwenye jukwaa, leta hapa, leta hapa, leta hapa, ili wanapokaa hapa wanafunguliwa na wanakwenda kupata na uzao. Na uzao ni masti, ni masti. Nafungua hilo tumbo lotasa mara ya sita. Nafungua mara ya sita. Nasema mara ya sita. Shemasi, kimbia, saidia watu hapa. In the mighty. Vuta watu mbele huko. Waliofungua uzao wao leta mbele. Na kufungua mara ya saba. Ewe majini, hautamfunga tena. Hautazuilia uzao wao tena. Hautawanyima furaha tena. Hautawasimanga tena. Naachilia double double. Naachilia double double. Double watoto wao, double uzao wao, double mapacha yao, double falme yao. Kwa jina Yesu. Jesus. Leta watu hapa mashemasi. Jesus. Jesus. Shetani anakufunga mara saba. Bwana ananiambia watumishi wameomba lakini mara moja, mara mbili, lakini wameapishwa mara saba. Leo nimemaliza mara ya saba. Uzao wako na utangazio unafunguliwa. Uzao wako umefunguliwa. Furaha yako imefunguliwa. Amani yako imefunguliwa. Jesus. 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 Inua mikono yako tu. Unajua Bwana ameshuka hapa. Wewe acha kunishangaa sura yangu. Sura yangu ni kama ya kwako. Wewe angalia Mungu anashuka kukuhudumia. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vijana wamezuiliwa elimu zao. Listen to me. Kuna vijana wamezuiliwa elimu zao. Na wengine wameapishwa kwa nguvu za giza, wameambiwa ndio hawawezi kusoma. Natamka sasa wataenda kusoma. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, wameambiwa wengine watoto wa fulani wanasoma, baba yao wanajitahidi na mama yao wanasoma, wanajitahidi watoto wa fulani, lakini wakwetu hawasomi. Mbona wako hapa manyumbani wanakunywa na pombe, wanavuta bangi, hawana mwelekeo. Watoto wao ndio wanasoma, wameenda kuwafunga. Hiyo wakaapisha, wasema hata kama wanaenda kusoma, wakirudi hapa, hata wakimaliza elimu zao, hata wakipata hela, lakini hawataoa, hawataolewa. Shetani anasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 38, Mungu ananukuu maneno ya shetani ambaye alisema kwenye Ayubu 38 mstari ule wa 11, anasema utafika mpaka hapa lakini hautapita, na hapa mawimbi yako yenye tayo yatazuiliwa. Mstari wa 17 anasema umetambua utendaji wa kuzimu, umetambua utendaji wa kuzimu. Sikiliza, kila aliyezuiliwa elimu yake, kila aliyezuiliwa elimu yake, kwa jina la Yesu utakwenda kusoma, utatimilika. Na baada ya kusoma utafika wakati utaoa, utaolewa, utafanya kazi. Navunja hiyo beria, navunja hiyo vifungo, navunja hiyo vizuizi vilivyosema utasoma, utakwenda kusoma. Nafungua mlango wa kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nafungua mlango wa kusoma, nenda ukasome, maana fedha ni mali ya Bwana. Mungu anafungua mlango mbele yako kwa jina la Yesu. Jesus. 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 Mungu anaondoa hicho kizuizi. Mungu ameondoa hicho kizuizi na kilaani hicho kizuizi kilichozuia maisha yako kwa jina la Yesu. Sikiliza, kuna watu ambao wana shida mbalimbali. Nilisema shida mbalimbali. Sema shida mbalimbali. Sikiliza, wakati unaokuja sasa, huu ni mwezi wa 6.
Shule nyingi watoto wanaenda sasa, wale wa kidato cha tano, kidato cha tano kinaenda kuanza shule. Ni sawa si sawa? Kuna wazazi wengi wako hapa hawajui watafanya nini. Watoto wao wanaenda kurudi shule, lakini hawajui watafanya nini maskini, maana hela hakuna. Na mwezi huu wengine bado hawajaanza kuvuna, hawana jinsi, wanatamani watoto wao wakasome. Bwana ananiambia fungua njia, wajue mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, nitafanya njia mahali hakuna njia. Baba, katika jina la Yesu ninafungua njia za wazazi hawa ambao wana watoto wao wanataka kuwapeleka shule. Nafungua njia zao, wala adui asizuie. Baba, pita kwenye maboma yao, fanya njia kwa ajili ya kupata ada ya kupeleka watoto wao shule na mahitaji yao wanaoenda shule. Baba, maana wamesema mkamate sana elimu, wala usimwache aende zake. Ninaachilia nguvu ya kupata fedha, nafungua mlango wa fedha, na shetani usizuie milango ya watoto wao. Naachilia milango ya fedha kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Mungu anaanza kufanya njia. Nisikilize wakati umesimama. Kuna wafanyakazi wa serikali inayetulinda, inayetuongoza. Bwana ananiambia kuna baadhi ya wafanyakazi wa serikali ambao wanastahili kupandishwa promotion zao, madaraja yao, vyeo vyao, lakini wale walio waaminifu wameshindwa kupandishwa. Wale walio waovu ambao maajenti wamepita waenda kuwazuia wale wanaostahili kupandishwa vyeo vyao. Nisikilize, sio hapa Singida tu, ni Tanzania nzima. Maana Mungu anapogusa serikali, yeye ndiye Mungu mkuu wa serikali. Anaongoza na waweka wanadamu kwenye nafasi kama anavyotaka. Na sisi wote tuko chini ya serikali, na Mungu wetu anatusaidia. Kuna watu ambao wangepandishwa vyeo muda mrefu, lakini wamezuiliwa na nguvu za giza. Mungu anaambia angalia, ni waaminifu, ni waaminifu kwenye nafasi zao, wanafanya kazi kwa bidii, lakini wanapofanya kwa bidii ndio kama vile wanadharaulika, ndio wanaonekana hawafai. Saa ingine hawalipwi haki zao, hata kazi wanazofanya hawalipwi haki zao zinazostahili. Bwana anaambia niite mimi mwenye haki, niite kwa ajili yao. Ile nguvu za giza, zile nguvu waliotoa kafara ili wale waaminifu wasipandishwe ngazi zao, vyeo vyao, maana wamesoma, wana CV za kutosha, wanastahili kufika madaraja hayo. Wengine wamepita miaka 5, wengine 10 hawajapandishwa, wengine wa nyuma wanapandishwa. Bwana anaambia jambo hilo, yeye ni mwenye haki. Anaambia sema jambo hili, na mimi Mungu naenda kuingilia kati. Wengine wataibishwa, wengine watakamatwa waziwazi, watajulikana mbinu zao, na watoto wale waaminifu watainuliwa kwenye ngazi za serikali, ngazi tofauti tofauti. Nasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, wale ambao wamesema juu ya serikali, ambao wanahitaji kupandishwa vyeo lakini wamezuiliwa na maajenti, natamka kutoka sasa, pigana dhidi ya maajenti, pigana dhidi ya maajenti waliozuia serikali, waliozuia vyeo vya watu wa Mungu, waliozuia madaraja yao, na wainua kwenye madaraja yao, na wainua kwenye madaraja yao, na wainua kwenye nafasi zao, na wale walionyimwa stahiki zao, walionyimwa haki zao, natamka haki zao zikatokee in the mighty name of Jesus. Baba, natamka haki zao zikatokee, haki zao zikatokee, haki zao zikatokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna atakaye kuzuia tena. Sema, hakuna atakayenizuia tena, hakuna atakaye kuzuia tena. Kutoka leo haki yako inaenda kutokezea. Kutoka leo baraka zako zinaenda kufunguliwa, fedha zako zimefunguliwa, uchumi wako umefunguliwa, pasipoti yako imefunguliwa, safari zako zimefunguliwa. Nenda kibiashara, nenda kiufugaji, nenda kihuduma. Bwana yuko pamoja na wewe in the mighty name of Jesus. Na watangazia mko huru. Kutoka sasa hamtafungwa uzao wenu wala matumbo yenu. Mmefunguliwa na Bwana Yesu katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye viuno vyenu na ndoa zenu zikawa na furaha, mkapate watoto double double, mkapate watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Atakayewafunga atafungwa yeye, atakayewaloga atalogwa yeye. Ule uchawi utawaharibikia wao in the mighty name of Jesus.
Atuache, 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 hatujui. Tunamtaka. Afe.
Nataka kumuua. Nyie mna nguvu?
Ndio.
Mmekaa wapi?
Sisi. Kwake kote.
Kote hapa. Na mnataka kumuua? Mtamuua lini?
Tamuua tu.
Lini?
Tukitaka.
Si amemkimbilia Yesu. Mnaondoka? Bye bye.
Tunaondoka.
Bye bye.
Tuache.
In the mighty name of Jesus. Sema mwisho.